Huku awamu ya pili ya mchakato wa BBI ikipania kung'oa nanga siku ya Ijumaa katika kaunti ya Kisii,
Tutaiacha.
Seneta wa Siaya James Orengo, ambaye pia ndiye kigogo wa wachache katika bunge la Seneti, sasa anataka kura ya maamuzi kufanyika miezi 6 ijayo.
We must have a referendum, and my view is that we should. That referendum should be conducted no later than the end of June, July this year.
Hata hivyo, kigogo mwenzake wa wengi Seneti Kipchumba Murkomen anasema hakuna uwezekano wa kufanyika kwa kura ya maamuzi mwaka huu.
You ask me that truthfully, there will be no referendum this year. I have heard some politicians saying this is the year of referendum, but they don't tell Kenyans that last year they also told people we will have referendum this year.
Semi za Orengo zikijiri huku maswali kuhusu hatma ya tume ya uchaguzi IEBC inayolengwa kuandaa kura hiyo ikitarajiwa kufunganya virago kulingana na ripoti ya BBI.
We may have to do with this IEBC for purposes of the referendum, but make sure that it goes after the referendum. Because in my view, this IEBC is a criminal enterprise.
Siku ya Ijumaa, kaunti zote 6 za Nyanza zitakongamana kujadili ripoti ya BBI katika kaunti ya Kisii, huku wiki ijayo eneo la Magharibi likiandaa mkutano sawia katika kaunti ya Kakamega.
And they will be able to raise the concerns that they want to raise, if any, or revalidate the document so that we can move forward as a nation.
Huku mdahalo wa kufanyika kwa kura ya maamuzi ukiendelea kushika kasi nchini, swali ni je, tume ya IEBC inayoongozwa na Wafula Chebukati itaandaa uchaguzi huu au la? Stephen Letoo, runinga ya Citizen.